Vitu muhimu ambavyo vinahitajika, lakini pia kwa ajili ya kanisa nilikwambia, unajua kuna kitu ambacho watu wengi tunakosa kukifahamu. Maneno ya kinabii na ambayo yamekuwa yakitoka kila mwaka, yanapotoka huwa ni ya kutia moyo. Tafuta mahali popote pale, watakwambia huu ni mwaka wa kuinuliwa, huu ni mwaka wa kurejesha, huu ni mwaka wa kurudisha vilivyopotea, huu ni mwaka. Mara nyingi yanatia moyo, na kimsingi ndivyo ilivyo, wala hakuna shida, ndivyo ilivyo, kwa sababu mwaka unapotokea Mungu anakuwa ameujaza mema. Mungu haleti mwaka akiwa amejaza mabaya au chochote, anajaza mema. Sasa mara nyingi huwa kuna vitu vya kufanya ambavyo watu hawafanyi, ndivyo vile ambavyo tunaacha kule katikati. Tunapozungumzia kwa mfano, hata mimi nimesema muda mfupi uliopita kwamba Mungu ametenda muujiza mwezi ule wa 7, lakini haimaanishi kwamba hakuna changamoto tumepita. Azipo kama hizo, watu wanabomolewa nyumba kule. Sasa nyumba ikibomolewa unafanyaje? Unaona? Kwa hiyo inabidi ni changamoto kubwa na inatokea katika mwaka ambao umeambiwa ni wa kicheko. Lakini sasa inapotokea Mungu anafanya njia. Ndio kitu ambacho tunakishughulikia. Mungu anafanya njia. Tumeutangaza huu mwaka wa 2024 kwa wale ambao hawakuja jana, Kutoka 33. Sasa nitakachofanya nitakwenda haraka ili nikimbilie tu zile pointi ambazo nataka nikwambie kwenye kitu cha kufanya. Kutoka 33 mstari wa 12. Nitaomba nisome tu mwenyewe kwa sababu fulani. Kutoka 33 mstari wa 12. Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Sasa nimekwambia jana usiku, wana wa Israeli walikuwa wamefanya makosa huku nyuma kwenye sura 32. Walikuwa wamefanya makosa, na walipofanya makosa, kwenye makosa yale Haruni aliwaongoza wakosee. Alikuwepo katika waliokosea. Kwa hiyo katika mpango aliondolewa, na Musa alipowaombea rehema akaambiwa bado wachukue watu hawa waongoze, waende mbele, waongoze na safari tena. Kwa nini? Kwa sababu wewe Musa umepata neema. Mtu akipata neema ni mtu wa tofauti kidogo. Kwa hiyo kwenye mstari wa 13, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema, Musa alikuwa anajua, ikiwa nimepata neema, kwenye mstari wa 13, mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako hasa. Neema inatajwa tena. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, na mimi nitakupa raha. Kwa nini? Kwa sababu umepata neema mbele zangu. Neema inamfanya Mungu ni kama kibali, inamfanya Mungu awe pamoja nawe, inamfanya Mungu aende pamoja nawe. Huu ni mstari wa 13. Lakini kwenye mstari wa 14 anasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wa Mungu utakwenda pamoja na Musa, na anasema nami nitakupa raha. Lakini nitakupa raha lini? Uso wangu ukienda pamoja nawe. Mstari wa 15, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje ya kuwa nimepata neema mbele zako, kama uso wako usipokwenda pamoja na mimi? Usituchukue twende.
Kwa sababu itajulikanaje kwamba nimepata neema mbele zako? Itajulikanaje kwamba kazi yangu imetokana na wewe? Itajulikanaje kwamba amani niliyonayo ni wewe pia ndiyo umetenda? Itajulikanaje kwamba tunaposhinda mapepo ni wewe uko upande wetu? Itajulikanaje ikiwa uso wako hautakwenda pamoja nami? Mstari huo huo anasema kwenye mstari huo huo, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka mahali kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu utakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Mstari wa 17, Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, nitafanya na neno hili uliloliomba, kwamba kama kweli uso wangu hautakwenda pamoja nawe, sitawachukua mwache, sitawaacha mwende. Nitafanya na hilo pia uliloliomba, anama ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Haleluya! Kuna mambo mawili yanatajwa. La kwanza, umepata neema. La pili, na kujua jina lako. Na kwa sababu hiyo, kwa wale ambao mkuja jana, kwa sababu hiyo tumeutangaza 2025 kuwa mwaka wa neema juu ya neema katika maisha yetu. Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo. Ni mwaka wa neema 2025. Umepata neema mbele za Bwana. Uso wa Bwana utakwenda pamoja na wewe unapokwenda kazini. Uso wa Bwana utakuwa pamoja nawe unapokwenda kwenye biashara. Uso wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Uso wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, Bwana atakupa raha. 2025, jiandae kwa raha za Bwana. Jiandae kwa raha za Bwana. Bwana atakupa raha. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu umepata neema mbele zangu. Inawezekana Haruni alikosea, na ndio maana anasema hukuniambia tunakwenda na nani. Inawezekana kuna watu wanaweza kukuacha kwa jinsi moja ama nyingine, lakini nimekwambia Bwana akiwa pamoja nawe, yeye atakuunganisha na watu wazuri, kwa sababu neema ipo. Umepata neema. Kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 15. Yohana sura ya kwanza mstari wa 15. Nisomee hapo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 15. Yohana alimshuhudia. Usomee pale.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 15
mpaka wa 17.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema.
Hebu tuseme wote, kwa kuwa katika utimilifu wake
Utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema na neema juu ya neema.
sisi sote tulipokea na neema juu ya neema na neema juu ya neema Angalia, Musa alipata neema katika Agano la Kale, lakini walikuwa wanaishi kwa sheria, lakini utimilifu wa sheria zote na mambo mengine uko kwa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, neema iliyokuwa kwenye Agano la Kale imetimilika ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni neema yenyewe na kweli. Kwa hiyo ni neema juu ya neema, na ndio maana tukasema 2025, kama Musa alivyopata neema, na wewe pia utapata neema. Neema inahitajika kwenye mambo, neema inahitajika kwenye kazi, neema inahitajika kwenye biashara, neema inahitajika kwenye afya, neema inahitajika kila mahali. Neema juu ya neema. Neema ni nini?
Jana nilikwambia neema ni upendeleo ambao mtu anachaguliwa na kupewa bila kustahili au bila kufanya matendo yoyote ambayo yanamfanya apate hiyo neema. Unaipata kwa upendeleo tu. Katika hali ya kawaida unakuwa hustahili, lakini hufanyi matendo yoyote wala ulipi malipo yoyote. Unapata bila kustahili. Lakini si hivyo tu, neema ni uwezo au nguvu ya kuwezeshwa katika mambo, kufanya mambo kwa uwezesho wa kiungu. Hiyo ndiyo neema. Na ndio maana nikasema katika maana zote mbili, tunaposema ni neema juu ya neema, ni upendeleo juu ya upendeleo. Yaani utapendelewa hata katika maofisi, utapendelewa katika maeneo ya shule, utapendelewa katika maeneo ya vyuo, utapendelewa katika maeneo mbalimbali tofauti. Neema juu ya neema ni upendeleo juu ya upendeleo, lakini nguvu ya kutuwezesha. Bwana atakuwezesha katika maisha, atakuwezesha kushinda dhambi, atakuwezesha kupata mchumba, atakuwezesha kupata mahitaji muhimu. Bwana atakuwezesha hata kama ukoo mzima unaangamia, hata kama watu wote wanaangamia, hata kama kabila lako linaangamia, wewe hutaangamia kwa sababu Bwana atakuwezesha, atakupa neema. Haleluya! Neema ni uwezesho. Kitabu cha Mwanzo katika sura ya 6, Mwanzo 6:5. Kuna wakati ambapo Mungu alilikasirikia taifa lote, akikasirikia dunia nzima kwa sababu ya maovu yao. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Mwanzo sura 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Tuseme wote, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Rudia tena, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa
Rudia tena, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana aligairi kwamba ameiumba dunia. Bwana aligairi kwamba ameumba wanadamu kwa sababu ya maovu. Kila wanachowaza maovu ni wanawaza vibaya, wanawaza kuiba, wanawaza kubaka, wanawaza uzinzi, wanawaza iki. Bwana akagairi akasema, nitamfutilia mbali, nitamfutilia mbali kabisa mwanadamu niliyemfanya. Akagairi, na alipogairi alikuwa anataka kuangamiza dunia nzima. Yawezekana ilikuwa dunia kama ya kwetu, yawezekana ni kama ukoo wenu, yawezekana ni kama kabila lenu, yawezekana ni kama chochote kile. Lakini Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ni kweli ataangamiza wengine kwa sababu moja ama nyingine, kwa sababu ya maovu yao, kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya chochote. Lakini Nuhu akapata neema, hakuingia kwenye hayo maangamizi. 2025 hutaingia kwenye maangamizi, hutaingia katika maangamizi kwa aina yoyote ile. Bwana atakulinda. Sikiliza nikwambie, unafahamu wanadamu wanaokolewa kwa neema. Sasa hebu nitulie hapa nikwambie zile ambazo nitaka kukuambia kwa haraka. Wanadamu wanaokolewa kwa neema. Ni neema, tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya sheria. Kama Waefeso 2:5 inavyosema, tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya sheria. Neema ni upendeleo, tumeokolewa kwa upendeleo tu. Neema ni nguvu ya kuwezesha, tumewezeshwa tu katika hiyo, katika akili zetu tusingeweza. Lakini sasa Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani Alipaa juu, na alipopaa alitoa vipawa. Biblia inasema alipopaa kwa kadri ya neema yake yeye alitoa vipawa, alitoa huduma. Akatoa wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine walimu. Huduma tano. Na ndio maana nisema mwaka huu 2025 una tano mwisho, ni namba ya kihuduma. Neema inatutaka turudishe shukrani kwa Mungu kwa kumtumikia kwa bidii. Hii ni jambo ambalo ni muhimu, na hiyo itakufanya uweze kulindwa na yeye. Mungu anataka kuwalinda watu, Mungu anataka kuwatunza watu, lakini lazima awe na sababu ya kukulinda, lazima awe na sababu ya kukutunza. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu kadiri unavyowapa nafasi ndivyo wanavyoenda katika uharibifu. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni tatizo kidogo. Kwa hiyo mwaka 2025 kuwepo kwa namba tano. Namba tano ni namba ya neema. Hizi namba zina maana kabisa. Namba moja ina maana, namba mbili ina maana, namba tatu ina maana, nne pia, tano pia, sita pia na hata saba. Namba zina maana. Namba tano huwa ni namba ya neema, na nimekwambia jana, kwa sababu 25 ina tano mara tano ni tano, ni neema juu ya neema. Ni mwaka ambao ni wa kipekee kidogo. Sasa labda niende pale, nini ambacho ni cha kufanya, kwa sababu hapo ndipo mahali ambapo ni muhimu sana. Sema amen. Sema amen. Nini cha kufanya? Neema huwa ina jinsi fulani. Neema inapozidi inawafanya watu wajisahau. Neema inapozidi watu wengine wanafikiri wanatakiwa kutenda dhambi zaidi. Ndio kitu ambacho wengi wanakikosea na kuharibu. Katika Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza. Warumi 6:1 mpaka 2. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Mstari wa kwanza mpaka pili. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Ndiyo.
Hasha. Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Asante. Acha hapo hapo. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kuna watu wanataka kudumu katika dhambi kwa sababu wanafikiri neema itakuwa nyingi zaidi. Kuna kitu ni tofauti kidogo. Unajua, nilisoma habari ya mhubiri mmoja, alieleza kitu fulani, nikamwelewa kabisa. Akasema, unafahamu watu wengi wanaichukulia neema vibaya kwa sababu imeambiwa ni upendeleo, kwa sababu imeambiwa ni nguvu ya kuwezesha. Wanataka waishi wanavyotaka tu za zigizaga, kwa sababu wanafikiri wakiishi zigizaga neema itakuwa nyingi zaidi. Sasa akasema hivi, akatoa mfano. Unaona, kwa mfano watu tunaposafiri kwa basi, unajua ni kwa nini watu wanapenda kusafiri kwa basi? Nikuuliza hilo swali, sijui utasemaje. Lakini unajua kwa nini watu wanapenda kusafiri na mabasi wanaokwenda mikoani? Ni kwa sababu nauli inakuwa chini. Kusafiri na basi kwenda Mwanza labda inaweza ikawa ni milioni 2. Kuweka mafuta kwenda na kurudi, kulipa madereva na makondakta na huduma zote za soda ama juice wanazotoa na pipi na hivi, basi ambayo luxury labda milioni 1.5, labda 2. Kwa hiyo mkisafiri wengi mnachangia zile pesa ambazo zinahitajika kusafirishwa. Kwa hiyo ndio maana naambiwa nauli 50,000. Kwa sababu wewe ukitoa 50 na huyu 50 na huyu 50 na huyu 50 na huyu 50 zinafikisha idadi inayotosha watu kusafiri. Akasema lakini ukisafiri peke yako, gari kwa mfano binafsi, unaona watu ambao wanatumia magari binafsi, safari binafsi, Usione kwamba wanaendesha magari kwamba ni kitu raha, wanatumia gharama kubwa sana ya safari. Anaweza kasafiri hapa na gari kutoka hapa labda kwenda Mwanza, hapa kwenda Dar, anaweza katumia 300,000 za mafuta, anaweza katumia 500,000 ya mafuta. Yani anasafiri, ni kweli kasafiri na gari moja peke yake, lakini katumia 500,000 ya mafuta. Lakini angesafiri na gari la pamoja, wangelipa nauli 25,000 25,000, wangesafiri wengi. Akasema neema ndivyo ilivyo. Neema ambayo tumepata imelipiwa gharama, na hii gharama ambayo imelipwa gharama kubwa sana. Mmenunuliwa kwa damu ya thamani, imelipwa gharama kubwa ambayo wewe peke yako huwezi kuilipa. Haleluya! Na ndio maana imelipwa na Yesu Kristo kwa ajili yetu wote tunaokolewa, tumenunuliwa kwa thamani. Yesu, yani huoni ule uzito, huoni ule ugumu, kwa sababu unafikiri gharama ya wokovu ni kitu rahisi. Unafikiri kwamba gharama ya neema ni kitu rahisi. Urahisi unaona ni kwa sababu Yesu amelipa. Haleluya! Kama Yesu asingelipa, aseme kila mmoja alipe peke yake, ingekuwa ni changamoto, ingekuwa ni shida. Sasa nirudi pale tena, tunaposema upendeleo ambao hukustahili, limekaa vizuri sana, limekaa vizuri. Unaingia kwenye maofisi tu unapendelewa, unapeleka vyeti vyako tu unapendelewa, limekaa vizuri. Lakini tunapozungumzia nguvu ya kuwezeshwa, uwe mwangalifu, kwa sababu nguvu inaonyesha kwamba kuna changamoto, kuna mapambano, kuna vitu fulani. Aha, nguvu ya kuwezeshwa kushinda dhambi. Sasa unafikiri kushinda dhambi kwamba nitapewa nguvu ya kuwezesha kushinda dhambi, alafu unajilegeza hivyo? Hamna. Kwani shetani amekufa? Kwani shetani amelala? Kwani shetani hayupo? Kwani mimi nimesema shetani 2025 hayupo? Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema kwani nimesema 2025 shetani hayupo? Sasa nini cha kufanya? Jambo la kwanza, usiishi kwenye maisha ya wokovu kwa kutenda dhambi. Angalia, anasema tuseme nini? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hakusema ndiyo, kasema hasha. Yaani maana yake tusitende dhambi. Ukiangalia pale chini mstari wa 12 mpaka wa 14 anasema basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Neema inamtaka mtu asitawaliwe na dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hili ni jambo la kwanza. Kuna tofauti ya mtu anayetenda dhambi kwa makusudi, yaani anajua alafu anatenda, na mtu ambaye anatenda dhambi akiwa hajui, kwa sababu ya ujinga ama kwa sababu ya kutopata mafundisho ama kwa kutokujua. Huyu ni tofauti. Kwa hiyo usitende dhambi kwa makusudi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili liko katika Tito sura ya 2, ni kwamba kataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema ambayo tumepokea inatufundisha. Maandiko yanasema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Inatufundisha. Ndivyo Biblia ambavyo inazungumzia katika Tito 2, kwa wanaoandika peke yao, Tito 2 mstari wa 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe. Samahani, andiko linaloanzia 12, tuanzie 12 pale juu, 11.
Nimeanzia mahali ambapo hutapata hili ambalo nimelisoma kwenye 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Mstari wa 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kataa. Alafu endelea hiyo mistari ya 13 na 14 ambayo nimeisoma. Tamaa, kataa tamaa, kataa ubaya. Inaweza ikaonekana kama hutendi dhambi, lakini moyo wako umejaa mabaya. Kataa ili uweze kushinda vitu vya namna hiyo, ni muhimu sana. Biblia inasema katika waraka wa kwanza Yohana 2:15 mpaka 17. Waraka wa kwanza Yohana 2:15 mpaka 17 unasema, yaani tamaa za mwili na tamaa za macho na kiburi cha uzima hakitokani na Baba, kinatokana na dunia, na hii dunia inapita na mambo yake. Kataa tamaa mbaya, kataa ubaya wowote ule, usijichanganye katika mambo ambayo ni mabaya. Lakini kuna jambo la tatu na la mwisho, usimfanyie jeuri Roho wa neema. Waebrania 10:26. Katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 26, usimfanyie jeuri Roho wa neema. Biblia inasema wale watu ambao wanamfanyia jeuri, Waebrania 10 mstari wa 26, mstari wa 26, Biblia inasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ule ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mstari wa 28, mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mstari wa 29, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo, na kumfanyia jeuri Roho wa neema, na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Angalia, ni kitu muhimu, uweze ukaendelea na mistari mingine pale wa 30 na wa 31. Wanaomfanyia jeuri Roho wa neema ni wale watu ambao wanaijua kweli, ni watu ambao wamekwisha kupokea ujuzi. Ndio maana kwenye mstari hapo wa 30 anasema, maana twajua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitapatiliza, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Kuna watu ambao wameijua kweli na wanajua kabisa kweli inataka wafanye hivi, lakini wamepokea ule ujuzi. Unaona, yani wanapokea ule ujuzi. Sasa wanapopokea ule ujuzi wa mambo ya kweli, halafu wanaamua kwa makusudi kufanya ubaya, kufanya dhambi. Hii ndio inaambiwa kumfanyia jeuri Roho wa neema. Yani kupokea ujuzi wa ile kweli, lakini wanaamua kufanya dhambi kwa makusudi. Kwani nini Bwana? Si nitatubu tu. Kwani nini Bwana? Usimfanyie jeuri Roho wa neema. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Ni mwaka kweli wa baraka, lakini mwaka ambao unatuhitaji katika haya mambo matatu tuwe waangalifu. La kwanza, usiishi kwenye maisha ya kutenda dhambi. Usiishi kwenye maisha ya dhambi. Hapana, maisha ya dhambi si sehemu yako. Lakini jambo la pili, lazima uweze kufahamu ya kwamba kia katika jambo la pili nimekwambia ya kwamba kataa ubaya na tamaa za kidunia. Ukiona mahali pana ubaya, kataa. Haijalishi kwamba inakugharimu nini, haijalishi kama unakataliwa, haijalishi kama unapingwa kwa ajili ya hilo, lakini kama ni ubaya, kataa. Kataa ubaya, usishirikishwe kwenye mambo mabaya. Kataa ubaya wa kila aina na tamaa za kila aina. Kataa, ni kitu ambacho ni muhimu. Lakini jambo la mwisho, usimfanyie jeuri Roho wa neema, mfuate anavyokuongoza. Na kama ukiishi katika maisha hayo, nataka nikwambie mwaka utakuwa kipekee, neema nyingi Imefunuliwa kwa ajili yako. 2025 neema nyingi imefunuliwa, imefunuliwa. Ni mwaka wa neema. Mtaiona neema ya ajabu kwenye ndoa zenu, mtaona neema ya ajabu kwenye kazi zenu, mtaona neema ya ajabu katika maeneo ya shule, mtaona neema ya ajabu katika huduma, mtaona neema ya ajabu. Ni neema ya ajabu. Mkitoka leo hapa tayari utaona upenyo ukifunguka. Utashangaa wiki ijayo tayari una shuhuda. Utashangaa wiki ijayo Bwana anatenda. Iko neema ya ajabu. Usiogope, ninakuhakikishia. Nuhu hakuangamia kwa sababu alipata neema. Mwaka huu pia wewe hutaangamia kwa sababu umesikia neno hili, umepata neema. Kwa jina la Yesu Kristo hutaangamia. Geukia watu wawili watatu, waambie hutaangamia. Na huyo upande mwingine mwambie hutaangamia. Mwambie mwingine tena hutaangamia. Mwambie hutaangamia. Mwambie kwa jina la Yesu, hatutakaa kikao cha kuzungumza mazishi yako. Hatutakaa kikao. Mwambie hatutakaa vikao vya kujadili mazishi yako. Hatutakaa vikao vya kuvunja matanga yako. Hatutakaa vikao. Nuhu hakuangamia. Na ngoja nikwambie kilichotokea. Nuhu alipokuwa hakuangamia, familia yake pia haikuangamia. Mke wake pia hakuangamia. Watoto wake pia hawakuangamia. Neema inayokuja juu yako, kwa sababu ni yako na ni juu ya neema, wako watu wengine watapata neema pia kupitia wewe, kupitia wewe, kupitia wewe. Kuna watu watateemeka, kuna watu wataneemeka, lakini kupitia wewe. Nuhu familia ilineemeka na yote ilitoka salama. Waliingia kwenye safina. Watu wengine waliwacheka, walokole hao wanakataa dhambi, wanajifanya wajanja, wanajifanya nini huko duniani. Unaweza kuwa mtakatifu kweli? Utaokokaje ukiwa duniani? Utaokokaje? Waliwacheka. Wao wanaingia kwenye safina, wanaingiza ng'ombe wawili, wanaingiza kondoo wawili, wanaingiza mbuzi wawili. Watu wanasema huyu mzee amechanganyikiwa, jamani amechanganyikiwa, jamani amechanganyikiwa. Lakini kumbe ni kinyume chake. Maneno ya watu wanaposema amechanganyikiwa, kwa Mungu wetu anasema amepata neema. Hata wewe pia wanaweza wakasema umechanganyikiwa, wanaweza kusema huna akili vizuri, wanaweza kusema chochote, lakini hayo maneno Mungu anayageuza. Kwa Mungu umepata neema, kwa Mungu umepata neema, kwa Mungu umepata neema, mmepata neema. Watu wa Betheli mmepata neema juu ya neema. Mimi natarajia mambo makubwa zaidi katika mwaka huu. Mimi natarajia makubwa. 2024 nilimuona Bwana, lakini 2025 uso wa Bwana utakwenda pamoja na mimi. Natarajia mengi yaliyo mema zaidi. Haleluya! Simama tumshukuru Bwana. Yepaseta pasika. Shikaneni mikono hivi mara moja. Muda umekwenda, si rafiki. Najua tumekaa sana, najua tumekuwa na shuhuda nyingi, najua tumekuwa na mambo mengi, lakini ni ya baraka. Unganisha tu mikono, unganisha mikono, unganisha, unganisha. Hata hapa unaweza kuunganisha. Sogea hivi, unganisha hapa, unganisha, ya unganisha, unganisha, unganisha mikono, ya unganisha. Sikiliza, nimetangaza baraka kwa ajili ya watu wa Betheli. Nimetangaza baraka kabisa. Nimetangaza baraka kwa ajili ya watu wa Betheli. Nimetangaza baraka. Mimi namwamini Mungu. Hakika angeleta kwamba nitangaze hukumu, ningetangaza tu hukumu. Lakini amesema nitangaze neema, nimetangaza neema. Amini tu. Wewe amini tu. Yote yawezekana kwake aaminie. Amini tu. Yote yawezekana kwake aaminie. Watu wawili usiku wa leo watangazie mema kwa 2025, wapate chakula, wapate mavazi, watumike kwa viwango vya juu, huduma zao ziwe juu, wapate fedha, wapate upenyo kazini, wapate mishahara mipya, wapandishwe cheo. Bwana wakumbuke, wanaohitaji wachumba wapate, wanaohitaji kuolewa waolewe. 2025 ukawe mwaka wao wa kihistoria, ukawe mwaka wao wa kipekee. Hebu tamka juu yao, hebu sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Ninatamka Baraka, ninatamka uzima, ninatamka mafanikio, ninatamka neema, ninatamka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima, natamka viwango vipya vya mafanikio, natamka viwango vipya vya kuinuliwa, natamka viwango vipya vya kazi, natamka ya tamka, tamka, tamka. Hebu tamka sasa, sema neno juu ya watu wawili hao ambao umeshikana nao. Nasema sema neno, inua sauti yako. Kwa nini usiinue sauti? Inua sauti yako, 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 inua sauti yako. Tamka, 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 tamka. Tamka, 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 tamka. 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 Hebu tamka tena, tamka, tamka, tamka. Tamka tu mema, tamka uzima. Tamka afya njema Bwana. Kataa magonjwa hayo. Kataa hiyo misiba. Kataa, kataa mizimu. Hizo roho za kichawi hazina mamlaka nayo. Kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Tamka juu yao. Hebu sema tena maneno haya. Sema katika jina la Yesu. Weka mikono juu, sema katika jina la Yesu. Januari yangu ikawe Januari ya neema juu ya neema. Februari yangu ikawe Februari ya neema juu ya neema. Machi yangu ikawe Machi ya neema juu ya neema. Kwa jina la Yesu. Neema juu ya neema kwa mwezi Aprili. Neema juu ya neema kwa mwezi Mei. Neema juu ya neema kwa mwezi Juni. Neema juu ya neema kwa Julai. Neema juu ya neema kwa Agosti. Neema juu ya neema kwa Septemba. Neema juu ya neema kwa Oktoba. Neema juu ya neema kwa Novemba. Neema juu ya neema kwa Disemba. Kwa jina la Yesu, neema ya Mungu iwe juu yangu. Neema ya Mungu iwe kwenye kazi yangu. Neema ya Mungu iwe kwenye biashara. Neema ya Mungu iwe kwenye huduma. Neema ya Mungu iwe kwenye familia. Neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Jumatatu mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka Jumapili, neema ya Bwana iwe juu yangu. Neema ya Bwana iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Weka hiyo mikono yako juu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante e Mungu kwa sababu ya mwaka huu mpya mzuri ambao Bwana Yesu umetupa. Tunajua Bwana tumeuingia kwa ushindi, na kama neno lako lilivyosema ndivyo itakavyokuwa katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako ikapate kuwa juu yetu na juu ya watoto wetu, juu ya nyumba zetu na kazi zetu. Acha watu waone mkono wako ukitembea pamoja nasi katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukalikalishe jina lako katika maisha yao na katika nyumba zao. Asante Mwokozi, kwa sababu ninajua Mungu wetu na Baba yetu utaachilia upendeleo wa kweli katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawaachilia mikononi mwako watu wako hawa Bwana, wakalindwa na kuwa salama wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Nikitangaza kwamba hakutakuwa na mabaya juu ya maisha yao Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu, wale walio dhaifu watainuka katika mwaka huu, na Bwana utawategemeza kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, kwa maana utawafurahisha watu, utaondoa taji ya majivu na kuwapa taji ya maua, roho nzito na kuwapa roho ya furaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tutakufurahia Mungu wetu kwa matendo yako makuu ambayo Bwana utakuwa umeyafanya katika maisha yetu. Asante Jehova kwa sababu ya Jumapili ya siku ya leo ya mwaka mpya. Bwana utakuwa pamoja na watu wako, amani ipitayo akili na fahamu ikapate kuwafunika, wakawe na siku njema, wakaifurahie, wakashangilie kwa sababu ya matendo yako makuu, kwa kuwa Bwana umetupa kuiona siku ya leo pia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, wote tuseme amen. Mungu abariki na twende kwa amani ya Bwana. Mshike jirani yako mkono, mwambie wewe umebarikiwa. Amina, asante sana.